Ryacu rishangwe mw'ijuru. Mwami, uhabwa icubahiro Data. Nawe tugiye kumva ijambo ryawe n'ubundi, reka wanaye tuzigama utwebe ku imbere yawe Mwami, uyobore buri muntu wese Mwami. Mpwemu Yera abo umwigisha kuri je na mwene data, ibisigaye Mwami, kandi umuntu wese yongere yishugwe mu byo agusaba Mwami. Uyu munsi mukuru uhambaye Mwami, turagusabye mu izina rya Yesu Kristo, ubere agakiza, ubere gukira bamwe barwaye twasiga mu mihira bamaze igihe Mwami. Turagusabye Mwami kubw'umunsi mukuru uhambaye, uhindura amateka yabo Mwami, amashimwe azobe yawe ukundi, ibisigaye urahezagira ishego ryose mwakora munsi, uhezagira umukobwa w'ijambo ryawe Mwami, umugire kumwagira Mose yadakota ngo mbega Mana ko mbwira ubwoko bwa ntibwumve, ngende ngo mvuge ngo iki? Nawe turakwinginze Mwami, wongere umusobanuro kano mwigishe kumwira akabanga ico agiye kubwira ishengero ryawe uno munsi. Turabigukengurukiye, turabyizeye kugiza Yesu Kristo bisabyemwo, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Turagomba kumva amajambo y'Imana.
Want to hear the word of God,
Amajambo y'Imana ariyo rufunguruzo
which is the key
bw'ubugingo budashira.
for eternal life.
Burya umuntu iyo atari hafi y'ijambo ry'Imana
When someone is not close to the word of God,
aba ahomvye byinshi cyane mu bugingo bwiwe.
they missed a lot in their life.
None rero turagomba kumva amajambo y'Imana.
So we want to hear the word of God.
Reka dusome hariya Luka
Let's read in Luke,
igice 2
Luke chapter 2,
umurongo w'8 gushika ku 14.
verse 8 to 14. Luke chapter 2, verse 8 to 14 says, There were some shepherds in the part of the country who were spending the night in the field, taking care of their flocks. And the angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone over them. They were terrified. They were terribly afraid. But the angel said to them, Don't be afraid. I am here with good news for you, which will bring great joy to all the people. This very day, in Judea town, your servant was born, Christ the Lord. And this is what we provide to you. You will find a baby wrapped in cloth and laying in manger. 13. Suddenly a great army of heaven's angel appeared with the angel singing and praising to God. Glory to God in the highest heaven, and peace on earth to those with whom he is pleased. Amen.
Amen. Kiswahili inasema hivi na baadaye Kirundi atasoma. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Maana walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni Wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen.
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 Kirundi nasemaje?
Aravuga ati umumarayika abarira abungere. Muri iyo ntara hari abungere barara mu gahinga baraririye umukuku w'ibitungwa byabo. Umumarayika w'Umwami Imana ahagarara iruhande yabo. Ubwiza bw'Umwami bubakayanganira hirya n'ino, baterwa n'ubwoba bwinshi. Umumarayika arababwira ati: ntaco mutinya, umve ndababarira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. Uyu munsi Umukiza abavukiye mu gihugu ca Dawidi, niwe Kristo Umwami. Iki nico kimenyetso canyu: murasanga umwana w'uruyoya azingiriweko impuzu y'uruyoya, aryamitswe mu bwato bw'inka. Uwo mwanya hamwe n'uwo mumarayika haboneka ingabo nyinshi zo mw'ijuru, zihimbaza Imana ziti: icubahiro nikibe ku Mana ahasumba ijuru, no mw'isi amahoro abe abo inezerererwa. Amen.
Amen. Habari hizi
This news here,
ni habari za ukombozi.
it's about salvation.
Wayahudi
The Jews,
walikuwa na ukoloni chini ya Warumi.
they were colonized.
Warumi ndio walikuwa watawala wao. They were under responsibility of Rome.
Oh, they was under Romans.
Na hapa ilikuwa ni tatizo kubwa.
And this was issued to them.
Watu waliendelea kuwa chini ya mamlaka.
They were under Rome.
Watu walinyanyasika sana.
They were treated wrong.
Watu hata baadhi yao waliweza kujinyonga wakajiua.
Among them, some of them killed themselves.
Watu walikuwa wanalia sana namna wanaweza kupata amani.
People were crying out how they can receive peace.
Na mbinguni wakasikia kilio chao.
And in heaven, they heard their mourning.
Hapa tumesoma maneno yanayosikilikana ya kwamba walio katika shida.
And here we read a word that tells us they was in trouble.
Ukisoma maneno haya, malaika wa Bwana
When we read this news, the angel of the Lord
aliwatokea ghafla
came to them in shocking,
katika utukufu wa Bwana, akawaangalia.
in the glory of God. And he shone to them.
Na hao walikuwa wanani?
And who were they?
Walikuwa wachungaji ambapo walikuwa wanachunga kondoo zao usiku kwa zamu.
They were the shepherds. They were watching over their flocks over the night.
Ujifikiri mtu alichunga kondoo kwa zamu.
They were doing their duty over the night.
Fikiri mtu anachunga kondoo kwa zamu.
A shepherd is just working nighttime.
Ina maana kuna watu wangepasha kuja kujichukua.
Meaning someone who came and stole their flocks.
Ina maana walikuwa wanahofia kondoo zao na ng'ombe zao.
They was protecting their sheep and their goat.
Ina maana katika nchi hiyo kulikuwa na mambo ambayo hayako vizuri.
Meaning in their country, there was things that wasn't going well.
Na walipokuwa wakichunga hivyo, wakakuja kushituka mara moja, malaika amesimama karibu yao,
While they were protecting their flocks, they found themselves that the angel was standing next to them.
na huku wakiwa na mwangaza mkubwa,
And a bright shine light,
nuru iliyoangazia.
a light shone on them.
Wakashangaa, walishangaa.
And they were shocked or surprised. They were surprised.
Alafu malaika akaona wachungaji walianza kumwogopa.
And then the angel, and saw that the shepherd were afraid of him.
Ilikuwa ni katika giza, ilikuwa katika usiku, walikuwa wanachunga ng'ombe zao kusije mtu wa kujichukua au wa kuwateka nyara.
It was in the dark. It was during the night. Watching over the sheep so no one would take them.
Mara moja malaika akawatokea, na alikuwa na pembeni ya malaika huyo kulikuwa na jeshi kubwa ya malaika kutoka mbinguni,
And after the angel came to them, and close to them there was an army of the angel from heaven.
walikuwa wanaimba nyimbo za kumtukuza.
And they were praising and worship the Lord.
Na maneno tumesikia, malaika Aliwaambia, msiogope.
And the word that we have heard, The angel told them, don't be afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Don't be afraid.
Msiogope. Ina maana kwamba walifikiri kama ni mambo ambayo yanawatokea ya kutamani kuwamaliza,
Meaning that they were expecting bad news that could just destroy them.
na akawaambia hivi, ninawaletea habari njema.
And they told them, I'm bringing to you good news.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nawaletea habari njema.
I'm bringing good news.
Nafikiri walianza kusikia amani na kuya sasa.
Afterward, they started being excited.
Na hiyo habari
And the news,
ilionekana inasema hivi ya kwamba mmepewa mtoto mchanga
the message, so he said that you have received a child
ambaye amevikwa nguo za kitoto,
that's dressed in the baby clothes.
na huyu atakuwa mfalme, mfalme wa watu wote.
And he's going to become a king. Kings of kings.
Na wakati walisikia mambo kama hayo, walianza kufurahia, kumbe tumepata mfalme.
And when they heard this message, they were excited. We have received a king.
Huyu mfalme ambaye alikuwa anawatawala
This king that was leading them,
alikuwa ni Herode Mkuu,
it was Herod.
kwa majina ambao imeandikwa katika kitabu, inaandika ni Kaisari Augusto.
And the names in the Bible, that was his name, Augusto.
Alikuwa ni mtawala ambaye amepewa mamlaka na Warumi,
He was a leader that gave power by Rome.
lakini yeye alikuwa akitawalia kwa faida ya Warumi,
But he was leading for the benefit of Rome.
na kwa majina yake aliitwa Herode Mkuu.
And therefore his name was Herod the leader of the king.
Na huyu Herode ndiyo mwenyewe mwenyewe alitafuta Yesu amuue.
And the same Herod was the one who was searching for Jesus so he can kill him.
Sasa waliposikia habari hizo walifurahia, labda tutakuwa na amani.
So when they received this message, they were excited. Maybe we're going to have peace.
Na maneno yametuambia hivi, huyu mfalme atakuwa na amani kwa watu wote.
And the world has told us, this king is going to have peace for everyone.
Watu wakaanza sikia furaha.
So people start rejoicing.
Sasa ikaonekana ya kwamba mamajusi walijua habari hiyo, mamajusi.
And it came time, the wise men,
Na hao walijua habari, walielewa ya kwamba ilitabiriwa
after they received the message, they understood that it was prophesied
ya kwamba atazaliwa mfalme wa amani.
that a king will be born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na walikuwa na ishara ya nyota, na wakafuatilia ile ishara ya nyota, wakapitia pale kwa mfalme, wakamwambia habari.
And they saw the sign of the star, and they followed the star. And they passed by the king, and they told the king the message.
Habari akashituka, mfalme akashituka.
And the king was shocked.
Huyu anayeitwa kuwa ni mfalme amezaliwa, ni mfalme gani dhidi yangu?
This person that is been born, that's called king, what type of king is he?
Mfalme alikosa amani, akasema kwamba lazima huyu mfalme nimuone.
The king lost peace. And he said, I must meet this king.
Kisiri alitamani aangamize mfalme huo.
In secret, he wanted to kill the king.
Alijua ya kwamba ni mimi mfalme peke yangu, hakuna mwingine atakayependa kuzaliwa kuja kunikomboa.
He knew he was the only king. So he didn't want anyone else to be born to come and switch with him.
Watu walinyanyasika.
People were tortured.
Maneno ya Mungu yametuambia hivi, mtamkuta mtoto amevikwa nguo za kitoto.
The word of God has told us, you're going to find a baby dressed in the baby clothes.
Fikiri mfalme wa wafalme avikwe nguo za kitoto.
Think about King of Kings dressed in the baby clothes.
Mfalme huyo alinyenyekea, alikubali kuvaa nguo za kitoto,
That king humbled himself. He agreed to wear the baby clothes.
na alitawala kwa kimabavu, alitawala kwa nguvu zake,
And he led by power.
na hakuna mtu mwingine angeweza kumwambia acha usifanye mambo kama hayo.
And there was no one that could tell, don't do this.
Na ile ni mambo ambayo
And those two things
imekuwa ni mambo ya ulimwengu wa leo.
that drive the world that we're in today.
Mbinguni waliona ya kwamba Wayahudi wanateseka,
In heaven, they saw that the Jews were being tortured.
kama vile mbinguni wanaona leo ya kwamba Wakristo wanateseka.
Just as today in heaven, they see that the Christian being tortured.
Mbinguni wanaona kanisa linanyanyaswa.
Heaven sees that the church is being tortured.
Lakini pamoja na hayo, wana mbinguni wanatuambia tuvumilie.
Even then, the The heaven tells us to be patient. To be patient.
Tuvumilie, ipo siku moja tutakuwa na furaha ya uzima wa milele.
And there is time we're going to receive happiness forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbinguni wanakesha kwa ajili yetu.
Heaven, they don't sleep because of us.
Mbinguni wanatuchunguza.
They watch over us.
Mbinguni wanaona mahitaji yetu.
In heaven, they see what we're looking for.
Mbinguni hawawezi wakatuachilia tukazama hovyo hovyo,
In heaven, they cannot just let us perish just like that.
isipokuwa sisi wenyewe tukijitakia kuzama.
Unless we decide to be perished.
Lakini mbinguni wanaendelea kuwa pamoja nasi daima.
But heaven, they continue to be with us.
Mungu wetu asifiwe na Mungu wetu ahimidiwe.
May our Jesus be blessed. And may he be praised.
Maneno haya tunavyovizungumzia ni kusema Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi.
This message that we're speaking is saying the Jews were being led by the Rome.
Na kama vile tumekwisha kusema, huyu Herode mkuu aliitwa Kaisari Augusto.
And just as we have spoke, this Herod, his name was Kaiser Augusto.
Lakini tena kwanza kule kwao
But also first, for them,
aliitwa Octaviano.
that was his name.
Na huko walikuja kuangalia kama watamiliki Wayahudi wawe chini ya mamlaka.
They brought him so they can put all the Jews under them.
Watu walinyanyaswa na walisumbuliwa.
People were tortured.
Na alikuwa mtu mwenye amri kuu.
Yeah, he was one of those who have a strong decision.
Akidecide, akiamua, anaamua.
When he makes a decision, no one can go on top of it.
Tusome hiyo hiyo Luka sura 2.
Let's read the same Luke chapter 2,
Turudie pale kwa mstari wake wa kwanza hadi 3.
from 1 to 3.
Ikiwa kuna mwenyewe ataona kwa Kiswahili, kwa Kirundi, kwa Kiingereza, anaendelea. Luka sura 2 mstari wa kwanza hadi 3. Nasemaje? Acha nisome basi, itakuja nyuma. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe majina ya orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Sikia, orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni mbali na jamaa la Daudi. Bwana atusaidie.
Luke chapter 2, verse 1 says, At that time, Emperor Augustus ordered a census to be taken throughout Rome Empire. When this first census took place, Cornelius was the governor of Syria. Everyone then went to register himself, each of his own hometown. Joseph went from the town of Nazareth in Galilee to the town of Bethlehem in Judea, the birthplace of King David. Joseph went there because he was descendant of David. 5. He went to register with Mary, whom was promised in marriage to him, and she was pregnant. 6.
Wakati
Oh, amen.
Kirundi.
Dusome.
Okay.
Aravuga ati: Muri iyo minsi icagezwe kiva kwa Kaisari Augusto ngo abo mw'isi bose bandikwe. Uko niko kwandikwa kwa mbere kwabayeho Kureniyo akiri icegera ca Kaisari i Siriya. Bose baja kwiyandikisha, umuntu wese aja mu gisagara ciwe. Yosefu nawe ava i Galilaya mu gisagara c'i Nazareti aja i Yudaya mu gisagara ca Dawidi citwa Betelehemu, kuko yakomotse mu nzu ya Dawidi, mu muryango wiwe. Aja kwiyandikisha na Mariya uwo yakoye ari yarakuriwe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus be praised.
Sikiliza sasa uamuzi wa Kaisari Augusto.
Listen to the decision of Augustus.
Ametoa amri ya kwamba kila watu wajiorodheshe, wajiandikishe.
He made a decision that each person must be registered.
Ukiangalia hapa, alitoa amri hiyo wakati gani?
If you see here, when he made this decision,
Baada ya mamajusi kupita kwake,
after the wise men passed by,
na hawa mamajusi, maandiko inatuambia kwamba kulikuwa wa kutoka katika bara la moja katika bara la Africa,
and those wise men, some came from Africa
na wengine walitoka kwa mashariki,
and some in the east,
na wengine walitoka kwa kaskazini.
the north.
Na kwa hiyo walienda pale, akawaambia nendeni huko, mtakapomuona mje kunipasha habari.
So they went there, and he told them, go there. And then when you see him, come back and give me a message.
Na walipofika huko, Mungu kawatokea, kawaambia msipite kule kwa Herode, sababu ukipita kule kunakuwa na shida kali.
And when they reached there, God came to them. And he told them, don't pass again to Herod. Because if you guys pass there, there's going to be an issue.
Hawa majusi hawakupita tena kwa Herode, bali walipita wanaendelea njia za kwao, kaenda nyumbani kwao.
This wise men, they did not pass again to Herod. They went and went to their homes.
Hivyo Kaisari akawa mtu na amekuwa na hasira kali,
So the king got angry,
akasema kwamba watu wote wajiandikishe.
and Augustus said each person must register.
Ukisoma kwa habari nyingi nyingi, na alitoa amri ya kwamba watoto wote wa kuzaliwa tangu miaka 2 kushuka chini wa kiume wote wauawe,
If you read a different message, he gave a law that each newborn from 2 years old and down must be killed.
kusudi aendelee kutawala watu wa ulimwengu,
So he can continue leading the people of this world.
kusudi aendelee kuwa na msimamo mkali.
So he can continue having power.
Lakini Bwana ni Bwana.
But God is God.
Yusufu alienda huko, Maria alienda huko, na mtoto Yesu alimpeleka huko,
Joseph went there. Mary went there. And the baby Jesus, they took him with them.
na Mungu akasaidia.
And God helped.
Unapoendelea kusoma, mambo yanaendelea kutuambia hivi: Yusufu na Maria na mtoto wao
And when you continue to read, the word continues to tell us, Joseph and Mary and their baby,
Mungu akawaambia watoke na mtoto wakimbilie huko Misri.
he told them, leave and go to Misri.
Na walipofika huko Misri walikaa huko, na Mungu amewakataza msirudi huko until Herode mkuu auawe akufe.
And when they reached there, they sat there. He told them, don't return until King Herod dies.
Na wakati walisikia habari za Bwana, waliendelea kubakia hivyo hivyo, waliendelea kubakia huko huko, na Mungu akawafanyia maishara kubwa.
And when they heard the word of God, they remained there. They remained there. And God did miracle to them.
Yule Herode mkuu akawa amekufa, na alipokufa
And King Herod passed. And after King Herod passed,
mtoto wake akaendelea kutawala, lakini wakawa na woga, ila Mungu akaendelea kuwafunulia mambo mazuri, akaendelea kuambia mrudie, nitakuwa pamoja nanyi.
and his child continued to be the king. But they were afraid. But God continued to reveal good things to them. And he told them, go, return, and I will be with you guys.
Hii Warumi walikuwa ni watesi sana,
Romans were very powerful and bully.
na huko Warumi ndio wenyewe waliweza kumuua Paulo.
And also the Romans were the one that killed Paul.
Huko huko kwa Rumi ndipo Paulo aliuawa huko.
And in the Rome, that's where Paul got killed.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Tunatamani kuzungumzia nini?
We want to say what?
Unajua kitu ambacho kikikutawala,
You know something that God leads you.
mtu unapotawaliwa na dhambi,
Or when sin leads you.
mtu ukiwa unatawaliwa na dhambi, unakuwa mkoloni wa dhambi hiyo.
When sin leads you, you become a slave to the sin.
Wayahudi walitawaliwa na Herode mkuu,
The Jews were led by King Herod,
ambaye alikuwa ni muuaji kabisa, ambaye alitawala kwa nguvu zake za kimwili.
which he was a killer, which he led with power.
Kama vile dhambi ikishakaa ndani yako, ikikutawala, itakuua.
Just as sin, if it sits in you and it leads you, it's going to kill you.
Dhambi inauana.
Sin kills.
Ikiwa unaendelea kubakia katika dhambi,
If you remain in sin,
utakufa haraka.
you will die early.
Nitoe mfano, kuna watu wengine wanakuwa na hasira.
An example. There's people that have anger issues.
Na hasira.
Or anger.
Muda kidogo nakuwa na hasira.
And short time you're angry.
Muda kidogo nakuwa na hasira.
And short time you're angry.
Muda kidogo nakuwa na hasira.
Short time you're angry.
Itakuwa siku moja utakuwa na hasira, mtu anakuja kukuvamia, kama utakuwa na kitu cha kuua, unakamata unapiga masasi.
There's going to come time that you're going to be angry, and someone will come, and if you have something that can kill someone, and you're going to receive, you're going to take your weapon and shoot.
Sababu ya nini?
Why?
Sababu ya hasira.
Because of anger.
Tuko wote jamani?
Are we together, guys?
Tuko wote?
Are we together?
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Ikiwa wewe ni mtu unapenda uasharati, ukapenda uasharati tu, endelea kupenda hiyo uasharati wako, ipo siku moja utaangamia, ipo siku moja utakufa.
If you are type of love to sleep around, and if you love to sleep around, and you continue sleeping around, there is time you're going to be destroyed. There is time you're going to die.
Dhambi
Sin,
ni ukoloni mbaya.
it's a bad colonized.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Tuko wote
Are we together?
tunaelewana?
Are we understanding each other?
Tukitawaliwa na dhambi, hiyo dhambi itakuua.
If you're led by sin, that sin is going to kill you.
Mtu ukitawaliwa na dhambi,
When you're led by sin, you will not have peace.
hutakuwa na amani. Mtu ukitawaliwa na dhambi, utaendelea kuwa na shida kali.
When you're led by sin, you will remain in trouble.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tuitwe Wakristo wenye kuzingatia imani,
May our Lord help us to be called Christians that stick with our faith,
wenye kuwa na imani kamilifu, wenye kujenga mahusiano mazuri na Mungu.
that have complete faith, the ones that build good connection with God.
Tumepata mfano wa mfalme ambaye amezaliwa kwetu, ni huyu ndiye mfalme wa wafalme.
We have received the King of Kings who has been born to us, and this is the King of Kings.
Yeye atahukumu na mataifa yote, atahukumu matajiri, atahukumu maskini, atahukumu kila kitu kwa kila njia,
And he's going to judge every nation. He's going to judge rich people. He's going to judge poor people. He's going to judge each thing and each way,
ili kana kwamba abakie na watu wake aliowaridhia.
so he can remain with his people.
Anasema amani iwe duniani kwa watu wote anaowaridhia.
He said, peace be on earth to all the people.
Mungu wetu atusaidie.
May our Lord help us.
Tumalizie pale kwa Kumbukumbu la Torati,
Let's finish up in Deuteronomy
sura yake ya 15.
15,
15
chapter 15,
na mstari wake wa 4
verse 4
hadi 5, hadi 6.
to 6.
Tunakwenda kusoma maneno ya Mungu.
And it says,
Lakini hawatakuwepo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki uwe urithi wako, kwamba ataisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya. 6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi mengi, lakini hutawakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Bwana asifiwe.
let's read, and it says, the Lord your God will bless you in the land that he is giving you. Not one of your people will be poor. 5. If you obey him and carefully observe everything that I command you today. 6. The Lord will bless you as he has promised you. You will lend money to many nations, but you will not have to borrow from any. You will have control over many nations, but no nation will have control over you. Amen.
Amen. Kirundi nasemaje?
Aravuga ati: ariko nta bakene bazoba muri mwebwe, kuko Uhoraho Imana yanyu atazobora kubahera umugisha mu gihugu yabahaye kuba itongo ryanyu ngo mucegukire.
Ndio.
Nimwagira umwete wo kumvira Uhoraho Imana yanyu, ngo mwitondere ibi vyagezwe vyose ndabagira uwu munsi mubishitse, Uhoraho Imana yanyu azobaha umugisha nk'uko yabasezeraniye. Amahanga menshi azoza kubagurana, ariko mweho muzoja kuyagurana, kandi muzotwara amahanga menshi, ariko yo ntazobatwara. Amen.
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 Hii ni neno la baraka, ni neno kali sana kwetu sisi wote tuliookolewa.
It's a blessing message, a powerful message. For all of us who have been saved,
Mungu ametuagizia hivi, yeye huyu Yesu anapoza kuja kuzaliwa kwetu, anaona unyonge wetu, anaona umaskini wetu, anaona yale yote tunayoyahudumia.
God has promised us that this Jesus has been born to us. He see our weakness. He see our poverty. And he see all the things that we do.
Anasema hivi, hakutakuwa maskini.
And he says, there won't be anyone who's poor.
Mungu wetu atusaidie.
May our Lord help us.
Kuna watu ambao wamekuwa wanakosa pesa,
There's some people that don't have money.
lakini kwa habari mbalimbali wanajitahidi na wakutana wako imara.
And you find in other ways they are powerful.
Mungu ametuambia hivi, hatutakuwa maskini.
The Lord has told us that we won't be poor.
Nafikiri mnaviona hata na ninyi.
I believe you guys can see it too.
Hatutakuwa maskini.
We're not going to be poor.
Na naye mkubali Mungu hayuko maskini.
And whoever knows and trusts God, they're not poor.
Sababu Mungu anakuelewa.
Because God understands you.
Anaelewa unahitaji nini.
He understands what you need.
Mungu anaelewa unahitaji amani.
He understands you looking for peace.
Mungu anaelewa unahitaji hela.
He understands you looking for money.
Kwa hela unayohitaji anajua na shida ya hiki na kile kingine.
And they know what you're struggling with.
Na Mungu atatenda miujiza kwao.
And the God will do miracle to them.
Na Mungu atatenda miujiza kwako.
He will do miracle to you.
Ikiwa utaendelea kubakia katika matumaini, Mungu ni mwaminifu na atatenda kwako.
If you remain in the promise, God is faithful. He's going to do it to you.
Mungu wetu apewe sifa.
May our God be praised.
Amekuwa na maneno ambayo ni makali sana.
This is a powerful message.
Anasema hivi, mtakuwa kwa mataifa, mtakuwa watu wakali, mtakuwa na baraka kwa mataifa.
He said that you guys are going to be blessing to nations.
Na anasema hivi, mtawakopesha mataifa
And he says, you will lend money to nations,
na wala hamtakwenda kuwakopa.
but you're not going to borrow money from nations.
Lakini tunatamani kusema hivi,
But we want to say,
tuache kuzungumzia habari ya mahela, lakini tuseme hivi, mtu aliyeokoka anakwenda kwa mpagani, anakwenda kukopa tabia za mpagani,
let's not talk about money. But let's say, when someone is saved, they go to a pagan and they copy their behavior.
na yule mpagani akishakupatia zile yale mambo yake, na kwambia kuyaondoa itakuwa ni makali.
And if the pagan give you their behavior, I'm telling you, to remove that behavior is going to be hard.
Bwana tusaidie.
May our Lord help us.
Naona labda wengi wamelala kazini, sasa wanakuwa wanasinzia.
I see that some slept at work, so they try.
Sijui nini kinachoendelea, lakini nataka nikwambie wewe unayenisikia, wewe unapoendelea kufanya mahusiano na wapagani,
But I want to tell you, you who's listening, you continue to have connection with pagans.
watakukopesha tabia zao na utazichukua, na hizo tabia zao zitakuangamiza.
They're going to borrow you their characters, and you're going to take it, and those characteristics is going to destroy you.
Bwana tusaidie sana.
May our Lord help us.
Unakwenda kukopa tabia za wapagani,
You're going to borrow the pagans' behavior
unakwenda kukopa tabia za watu wasioamini.
or the character of those who don't believe.
Zile tabia zitakuangamiza.
Those behavior will destroy you.
Lakini Mungu ametuambia hivi ya kwamba sisi tuliookoka watakuja kukopa kwetu na wapokee uzima wa milele.
But the Lord has told us that us that have been saved, they're going to come and borrow from us and receive eternal life.
Lakini ukienda kukopa kwa wapagani, utakopa moto wa milele.
But if you go borrow from pagan, you're going to borrow eternal fire.
Bwana Yesu atusaidie tuwe watendaji wa haki.
May the Lord help us. Let's do truth
Wapagani wasitukope zile tabia zao, lakini wakope kwetu ambao ni tabia za mbinguni.
so the pagan can let them borrow from us the character of heaven.
Bwana atubariki katika neno hilo.
May the Lord bless us in the word.
Amen.
Amen.